Zetu. Okay, tunakukaribisha sana nchini Tanzania na utuambie hasa kikubwa ambacho kimekuleta nchini Tanzania na ni ujio upi ambao mashabiki wanafaa kutegemea.
Niko hapa nimekaribishwa na Raymond kutoka Wasafi na timu nzima ya Wasafi. Nashukuru sana uongozi wao. Ni sababu ya song yetu mpya project ambao naweza ita my first official East African collabo ambayo inafaa itoke anytime. Saa hii nadhani iko ishatoka saa hii iko wasafi.com. Nyimbo yangu na Rayvanny inaitwa Nikumbushe. Yeah.
Okay, tukukumbushe kidogo. Kuna kipindi ambacho mashabiki wa muziki wa Kenya walikuwa wanajaribu kuona kwamba kwa nini wasanii wa muziki wa Injili nchini Kenya hawatofautishi muziki wa kidunia na muziki wa Injili. Na wewe pia umeonekana kwenye collab ambayo ni ya msanii wa muziki wa dunia na wewe mwanamuziki wa Injili. Unafikiri una jibu lingine la kuwapa ili waelewe zaidi kile ambacho unakifanya?
Wasikize Nikumbushe, alafu waulize swali tena.
Walishasikia maswali yalizuka baada ya kuwa wamesikia kazi ambayo umefanya wewe na Rabbit, nafikiri na Kaka Empire. Maswali yakazuka. Nafikiri jibu halijatosha, ndio maana wanazidi kuuliza na jibu tungelitegemea kutoka kwako.
Of course nadhani okay, mimi nilikuwa kwanza kwa gospel kufanya kolabo na watu wa nje vile nilifanya na Rabbit na Wyre. Alafu vile niliitwa Coke Studio sababu nilikuwa the first gospel artist Africa kuitwa kwa Coke Studio. Na Coke Studio hawana wasanii wa gospel. Lakini nadhani one of the things zenye nimejaribu sana ni kuweka standard, ni kuweka ile respect ambayo inahitajika kwa nyimbo za gospel. Na zaidi, unajua zaidi ya yote ni kujenga na kustrengthen the hearts of the people. Naelewa. Na hicho ndicho kitu tumezingatia sana kwa nyimbo yangu na Rayvanny, Nikumbushe.
Okay.
Yeah.
Aliyekuja na idea ni nani kati ya wewe na Rayvanny?
Hebu isikize alafu niambie umedownload kwanza. Umedownload?
Itabidi niingie wasafi.com niweze kuichukua.
Au kisha download si utakuja nikujibu.
Okay. Jibu ni swali ni kwamba aliyekuja na idea kwamba mimi nataka kufanya kazi na mwenzake, yani kwamba ni Bahati alimapproach Rayvanny ama Rayvanny alimapproach Bahati.
Na kwangu kolabo poa zaidi ni zenye watu hufanya juu ya friendship. Naelewa? As in ina flow, sababu mkiwa marafiki mnafanya kitu ambacho tutasemaje? As in mnaweza blend zaidi. So inanga hata approach. Nadhani ni friendship yetu ndio ili approach the song. Yeah.
Okay, ina maana mpango ulifanyika kwa kipindi ambacho Rayvanny alikuwa ametembelea nchini Kenya, ambao ndo wakati huo huo msanii mwingine ambaye nafikiri usingependa kumzungumzia, lakini nafikiri nikishasema hivyo wengi wanamfahamu, Willy Paul alionekana pia naye ametokea katika picha na Rayvanny. Ndo kipindi hicho cha ambacho mlifanya kazi na Rayvanny.
Sikumbuki, sijaiona hizo picha.
Okay. Tuzungumzie kipindi ambacho mlifanya kazi.
Like a month ago.
A month ago. Okay. Haya basi, tuje katika issue nzima ya inamhusu Bahati na partnership wake ambaye ni Bahati, na Bahati anamuita prayer partner. Unafikiri hiyo trend ya prayer partner kuonekana sana katika muziki wa Injili ina thamani gani kwa muziki wa Injili wa nchini Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla?
Kwako prayer partner inamaanisha nini?
Mtu ambaye tunashirikiana katika swala zima la maombi. Sasa kwa upande wako vipi?
Bas, iko hivyo tu.
Lakini inavyoonekana ni zaidi ya hivyo.
Unataka niseme nini?
Nataka tujibu ukweli ukoje kuhusu hilo.
Kuhusu nadhani the reason ili go out of proportion sababu unajua influence Mungu hupeana, ni Mungu anatujalia Unaweza sema kitu, tuseme leo unaweza sema unaumwa na kichwa na watu waseme pole, ama kunywa Panadol ama kunywa maji mengi, unaelewa. Kwa hivyo nadhani ni hard at times kucontrol, sababu Mungu akikubariki na influence useme kitu alafu pengine watu wakichukulie na aina fulani, so huwezi sema utacontrol vile watu watafeel ama nini, unaelewa. So nilisema tu out of love, hivyo tu ndo naweza jibu.
So mbali na kuwa mpo pamoja kama prayer partner, haiwezekani hata siku moja aje kuwa mtu ambaye utakuwa naye kwenye mahusiano ya kimapenzi.
Nilisema hivyo out of love.
Kwa hiyo tutegemee chochote kuhusu mapenzi baina ya wewe na yeye?
But nimesema ni out of love.
Tutegemee?
I say brother, nimejibu.
Okay, tuzungumzie issue nyingine ambayo nafikiri utakuwa pia wewe mwenyewe umeiona. Kwa mziki wa Kenya na Tanzania kumekuwa na chemistry kubwa sana, yani kuna support ya hali ya juu, wa Kenya wana support wa Tanzania, wa Tanzania wana support wa Kenya. Unafikiri kuwa WCB sasa hivi kwa ajili ya kusaini mkataba wa kufanya biashara kupitia Wasafi.com, inawezekana inspiration behind ulipata kupitia msanii wa Injili aliyetangulia kufika hapa kabla yako?
Sijui msanii mgani alikuja hapa.
Willy Paul alishafika hapa akafanya mkataba wa kufanya biashara ya muziki kupitia Wasafi.com, kisha ukafuata wewe. Tunataka kuona tofauti ya kwamba au kufuata njia hizo ambazo alizitengeneza yeye before.
Sijamuona.
Haujamuona ndio, lakini amefika hapa.
Sijui.
Okay. Wewe ulipata vipi taarifa za kwamba biashara ya muziki inaweza kufanyika kupitia Wasafi.com?
The first day nililonchiwa, niliongea na Butale, alafu akanitumia contract. Nilipata kitambo sana. Yeah.
Okay. So inawezekana ulipata kabla ya yeye kufika hapa.
Nadhani wewe ni mbishi.
Okay, tuzungumzie issue nyingine.
Nadhani una content, hauna content ya kuniuliza.
No, nataka kujua ukweli kwamba taarifa uliipataje.
Saidii wasikilizaji, saidii mafans.
Inaweza kuwasaidia kwa wale ambao hawajapata taarifa hiyo.
Wewe una maswali.
Okay. Sawa. Tuzungumzie uhusiano wa wewe kufanya muziki na wasanii, kwa sababu umesema inawezekana ni one of the biggest East African collab hii ambayo umeiachia. Ukisema one of the biggest unamaanisha nini? Kwa sababu tunaamini kuna collab ambazo ulishazifanya na tunahisi pia zilikuwa ni kubwa. Ukisema hii ni one of the biggest unamaanisha nini?
Ni sababu ni one of the realest songs naweza sema, from mimi pia nishaimba, na unajua the chemistry between mimi na Rayvanny ilikuwa ya realness, unaelewa? Yani tulitaka tuongee tunachohisi, what we feel and understand. So nikumbushe ni naamini itagusa nyoyo za mafans wengi. Yeah.
Okay. Na tayari video ishafanyika?
Ishafanyika, inatoka kesho.
Okay. Na video tuzungumzie kwa kila ambacho hatukifahamu baina yake.
Release nini ya date ya kutoka.
Okay, unafaa kutoa date. Tuambie date kama.
Nakwambia sifai ku speak about that side.
Okay. Sawa. Okay, tuzungumzie kipi ambacho kwa sasa hivi inawezekana kabisa shabiki akisikia umeachia ngoma ya Rayvanny, kitu kingine ambacho kinaweza kuwa kinafuata ni collab tena, ama ni kitu kingine ambacho pengine ushakiandaa, ama kama hujaandaa utuambie maandalizi ya wewe kufanya hivyo baada ya ngoma ambayo umefanya na Rayvanny.
Of course, kuna lot. Of course kuna sema kuna lot of plans for 2017, but kwa sasa hii ndio inafungua mwaka after collab yangu na Mr. Seed. Next, hii ndio inafungua mwaka officially 2017. Nikumbushe.
Tupatie sababu za kwa nini ngoma ambayo umefanya na Rayvanny haikufanyika EMB Records.
Imefanyika EMB na Wasafi.
Yaani kwamba Rayvanny alikuja EMB Records kurekod?
Ni combination.
Oh, mlifanya partnership bado.
Yeah.
Okay. Sasa katika kufanyika kwenu inamaanisha Mlikuwa mna target kubwa sana ya kuhakikisha Afrika Mashariki inajua Bahati ni nani, na Bahati katika kuhakikisha anasambaza Injili ni pia ametumia nguvu ya kuhakikisha mashabiki wanaelewa kipi ambacho Bahati amekitarget. Tuje katika mfumo wa wewe kuendelea kufanya kazi kwa namna hii kwamba unachanganya hiki na hiki ili uweze kufikia watu wengi. Kuna muda utafika utaamua kustiki kwamba unafanya kazi na mtu ambaye ametangaza kuwa ni mwokovu peke yake,
Unajua Mungu mwenyewe habagui, alafu hatuko hapa kujudge. Unajua Biblia yenyewe inasema do not judge, as in si wewe unasema huyu ni mwokovu ama ule si mwokovu. Unaelewa? As in hayo ni mambo ya Mungu nikidhania. Yeah.
lakini wewe umetangaza kwamba wewe ni mwokovu. Kuna ukweli katika hilo?
Sio, si ndio?
Okay. So kwa wale ambao hawajatangaza, kuna wakati utafika useme kwamba jamani, kwa sababu huyu hajatangaza siko tayari kufanya naye kazi, kwa sababu nahakikisha nasambaza Injili kwa kutumia watu wenye uokovu ndani yake.
Sidhani huo ni wokovu. Kutega watu sio wokovu. Unajua ni kama sidhani hiyo ndio salvation. Ku despise watu fulani. Yeah. That's not salvation itself.